Watanzania wenzangu, safari ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejengwa juu ya 4R: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Leo tunaona matunda yake katika kila sekta ya taifa.
Uchumi umekua kutoka asilimia 4.8 hadi asilimia 5.5. Bajeti imefikia takriban shilingi trilioni 57 na mfumuko wa bei umedhibitiwa chini ya asilimia 5. Biashara, ajira na ustawi wa wananchi vinaimarika. Elimu nayo imepanuka. Vyumba vya madarasa vipya, mikopo ya elimu ya juu imeongezeka na mpango wa Mama Samia Scholarship umetoa matumaini kwa vijana wengi.
Sekta ya afya imeimarika kwa hospitali mpya, vifaa tiba vya kisasa kama MRI na CT scan na kupungua kwa vifo vya mama na mtoto. Maji safi na salama yamefika hadi asilimia 83 vijijini na asilimia 91 mijini, huku miradi zaidi ya 2000 ikikamilika. Kilimo kimewezeshwa, bajeti imeongezwa mara nne. Utoshelevu wa chakula umefika asilimia 128 na miradi ya umwagiliaji 780 imeleta tija kwa wakulima. Mifugo na uvuvi vimeimarika. Chanjo zaidi ya bilioni 4.5 zimetolewa na uzalishaji wa chakula cha mifugo umefika tani milioni 2.6.
Sekta ya madini inachangia asilimia 10.1 ya pato la taifa. Viwanda vidogo na vya kati 47,000 vinazalisha bidhaa nchini na utalii unaleta mapato ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3.9. Miundombinu imeboreshwa, barabara za lami zaidi ya kilomita 40,900, madaraja makubwa kama Tanzanite na Magufuli, reli ya kisasa, ndege mpya 7 na bandari za kisasa. Teknolojia na mawasiliano yameenea. Mkongo wa taifa umefika kilomita 13,828, minara 9,278 inahudumia mamilioni na nishati imefika megawati 4,031.71. Miradi mikubwa kama bwawa la Julius Nyerere na bomba la mafuta la Afrika Mashariki inaleta umeme wa uhakika. Amani, usalama na diplomasia vinaimarika, vikiweka Tanzania kwenye ramani ya dunia.
Hii ndiyo Tanzania ya kazi na maarifa, Tanzania ya matumaini, inayosimama kwa utu, amani na maendeleo ya kweli. Uongozi makini, ilani imara, mafanikio ya kitaifa. Kazi iendelee.